Siku nyingine tena mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunapokutana hapa katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana, ambapo kinatupa fursa ya kumshukuru Mungu na kumtukuza kwa mambo makuu ambayo ameyatenda katika maisha yetu. Mimi ni Spora Mseli Molontalima na ninakualika ujumuike pamoja nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na leo niko naye dada Ahsante Albert Makangilia. Pamoja nami atatueleza uzoefu wake na kwa nini anasema ni mkono wa Bwana ambao umempigania na kumtegemeza na hata sasa yuko pamoja nasi kushiriki wakati huu. Karibu sana katika kipindi cha Mkono wa Bwana.
Amina.
Pole na majukumu.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa yote.
Basi mtazamaji, kabla ya kuanza kipindi chetu kwa siku ya leo, nikualike ujumuike nasi katika ombi, na ndivyo tutaenda kusikia yale ambayo dada Ahsante anayo katika kipindi hiki cha leo. Tuombe. Baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa sababu umetupa nafasi ya kukutana hapa. Tunakutana hapa kwa lengo tu la kukutukuza wewe na kushiriki matendo yako makuu katika maisha yetu. Wakati huu sasa tunapoanza, tunaomba uanze pamoja nasi. Na pia tunaamini utakuwa pamoja nasi mpaka mwisho, kwani tunaomba haya katika Kristo Yesu. Amina.
Amina.
Karibu.
Asante. Nimekuja hapa kutoa ushuhuda mkubwa ambao miaka kama sasa inaenda 20. Ni muda mrefu nyuma kule, miaka ya nyuma hiyo, miaka ya 2003 na nadhani vitu kama hivyo, tulikuwa Mwanza. Niliona mkono wa Bwana katika shughuli za kawaida tu za kila siku. Baba akaenda kazini na mimi nikatoka nikaenda kazini. Nakumbuka kwamba kipindi hicho nilikuwa nashughulika sana na ujasiriamali na mimi nilikuwa napika batiki. Mtoto wangu wa 4 alikuwa bado mdogo. Alikuwa kama darasa la kwanza. Basi nakumbuka babaka alikuwa amemnunulia baskeli. Basi ile baskeli akawa anaendesha. Sasa tulikuwa tunakaa gorofani. Sasa ile baskeli yake mpaka atolewe, halafu ikishafika huku chini, halafu tukawa ndo aanze kucheza.
Ishushwe ndo aanze kucheza kule nje.
Sasa tukawa tumemwambia hii itakuwa inakusumbua, wewe unaipeleka dukani. Kulikuwa na duka. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba za kazini pale. Kwa hiyo kulikuwa na wigo. Sasa kulikuwa na duka pembeni. Nikamwambia wewe ukifika pale baskeli unaiacha pale Dukani.
Hapo dukani.
Halafu yule mtoto alikuwa na matatizo ya kula, si unajua tena watoto wengine hawapendi kula. Kwa hiyo tukawa tumemwambia yule muuza duka, bwana huyu mtoto akija hapa akiomba kitu chochote umpatie, hata kama kabiskuti, kwa sababu mpaka hapo yuko darasa la kwanza kula alikuwa ni wa kukaba.
Ni shida. Kwa hiyo mkawa mnasema ni akipata tu kahamu kokote.
Basi akipata tu kahamu kokote, kwa sababu hapa ni dukani, wakati anacheza cheza akirudisha baskeli yake, kama amepata michezo mingine au kama amekuja kuchukua baskeli yake, akisema mpe chochote kabisa, hata ka nini mpatie tu kwa kweli.
Mpe.
Basi yule
Kwa hiyo hiyo baskeli tuseme kwamba ilikuwa mka mmeihamisha ikae pale kwa muuza duka.
ilikuwa asubuhi kama dada anaitoa anamwekea pale, alafu mwenyewe akitaka, yani akitaka kuitumia anamuomba dada,
Anaenda kule.
anamtolea mpaka pale, basi ndio barabarani anacheza, akimaliza anaiweka pale, basi ikifika jioni kalikuwa tu ni kaduka na walikuwa tu ni majirani wema, wakati mwingine ilikuwa inalala pale.
Inarudishwa tena.
Basi siku hiyo mimi nikawa nimeondoka kwenda kazini kupeleka hizo batiki zangu mnadani, mahali panaitwa Buswelu. Tumefika pale, si unajua tena tumefanya biashara yetu, muda wa chai ulivyofika tukapiga tu chai ya maziwa vizuri, na kule Buswelu ndio kuna mang'ombe mengi, tukala tukashiba. Yaani mimi baada ya kula tu kushiba namna hii, muda umeendaenda kama kwenye saa 9 hivi, si unajua mambo ya shughuli saa 9. Mimi nikasikia yaani kama mtu amechukua maji lita 20, lile ndoo kubwa lile, halafu ya baridi, akanimwagia tumboni, wa! Nasikia baridi, nasikia utumbo unaruka, yani unazuiwa tu na ngozi.
Ukasikia tumbo umeshtuka yani.
Sasa nikamwambia mwenzangu, nikamwambia nimeugua ugonjwa wa ajabu sana. Akaniuliza ugonjwa gani umeugua? Yaani nimesikia kwanza kama ndoo ya maji ya baridi imemwagiwa tumboni mwangu. Halafu sasa hivi nasikia tu utumbo unaruka.
Sasa nikampa tu mfano, yani kama ungetoka nafikiri ungedondokea mahali fulani hivi.
Mhm.
Yaani nikahesabu kama yeye sana, namwambia mwenzangu akacheka kama huu ugonjwa hata mimi sijawahi kusikia.
Ukataja aliyomwelezea. Mm. Mm.
Sasa mwenzangu nimeugua kwa kweli. Yaani nasikia hivyo vitu.
Mhm.
Vinanitokea tumboni pa, utumbo unaruka. Alafu mara nasikia kama ile maji ya baridi yanamwagwa tumboni mwa.
Mm.
Sema bwana umeanza. Nikamwambia nikwambie kitu, mimi nataka kwenda nyumbani.
Mhm.
Akili yangu imehamia nyumbani.
Unamwambia mwenzio sasa. Nyumbani.
Kwa kweli hakujisikia vizuri.
Mhm.
Yaani wewe sasa hivi wakina mami watu sasa hivi ndio wanakuja sasa kununua na kweli sasa mnada ndio unachanganya hizo jioni sasa watu wanakuja kwenye mnada wananunua na yes tunataka hivi.
Ndio umechanganyia. Mm.
Mimi nikamwambia bwana mimi naenda nyumbani.
Mm.
Hii hali inaendelea kuwepo lakini akili inanituma nifanye nini?
Nirudi nyumbani.
Nirudi nyumbani. Katoka pale tu, yani bila kuniruhusu mwenzangu.
Mhm.
Kwa sababu hata yeye katika hiyo biashara alikuwa ni mgeni.
Kwa hiyo angalau wewe ndio mwenyeji.
Alafu sana sana ule mzigo ulikuwa ni wa kwangu, alafu mimi ndio nilikuwa namfundisha.
Mm. Mhm.
Mimi nikamwambia bwana, ukiona umelemewa, funga biashara, rudi.
Rudi.
Ila mimi sitasubiri kwanza kufunga funga biashara.
Mhm. Mhm.
Mimi naenda zangu nyumbani. Basi nikaenda nyumbani, nikapanda gari, nikaenda nyumbani, nikashuka. Yaani moyo wangu, na kipindi hicho hata bodaboda hazikuwepo.
Mhm.
Sasa kutoka pale stendi Buzuruga, tuka tunakaa mahali panaitwa Mwananchi, ni karibu tu hapo na stendi.
Mhm. Mm.
Basi mimi nikachomoka mbio kwenda nyumbani.
Mhm.
Kimbia kabisa yani.
Mm.
Yaani moyo unaniambia tu yani, na ile hali naisikia.
Bado unasikia ile hali ya kuvuruga nyumbani.
Lakini moyo unanisukuma nikimbie niende nyumbani. Nilipofika nyumbani nikamkuta kijana wangu mkubwa amekaa getini.
Ehe.
Alivyokuwa amekaa getini pale, akaniambia, mama, nikwambie kitu mwanao kanyongwa. Nikasema ui, ndio maana.
Mm.
Naomba unipeleke mwanangu aliponyongwa, leo naenda kumtoa mwanangu aweze akawa sinema. Eti watu, na kipindi hicho kama miezi miwili iliyopita kuna mtu alikuwa amenyongwa sehemu hiyo jirani hapo.
Mm. Mhm.
Alikuwa amenyongwa yeye mitaa hiyo hiyo, ila mtu mzima.
Mitaa hiyo hiyo. Mhm. Mhm.
Sasa tunajua mtu akinyongwa, sijui anasubiri sijui polisi waje, sijui nini, sijui nini.
Polisi aje waangalie amebaki hapo hapo.
Sasa mimi hapo awali nikasema mimi naenda kumtoa, acha nifunge mwanangu, sijui eti watu wazage, kila mtu anakuja kuangalia amenyongwa muda gani? Hebu nipeleke, nipeleke. Mama yumo ndani, kafa. Akasema mama twende. Yaani hapo tu nikaishiwa nguvu.
Mm.
Umeona nilivyoishiwa nguvu nikaanguka tu pale pale getini.
Mm.
Sasa alivyoniambia yumo ndani nikajua watu wameshamtoa tayari mwanangu kesha kufa.
Amekufa. Mm.
Basi nilivyoingia ndani sasa akanishika mkono, nikanyanyuka nikajikaza.
Ukajikaza.
Tukaingia mpaka ndani, tulipofika ndani pale kwenye viti pale kwenye kochi, basi nikakuta mtoto amelala na kamba yake inaning'inia, shingo limeshajaa.
Mm. Mm. Mm.
Ila mtoto wangu yuko hai.
Mhm.
Hilo tu nikamshukuru Mungu. Nikaanza kulegeza kamba niitoe. Ilikuwa imeshalegea.
Mm.
Mdada wa kazi yuko ndani amejificha, maka alivyoona tu ile kitu akaenda kujificha. Huyu naye amemwacha mtoto kwenye kiti ameenda kukaa getini.
Getini. Maana anaogopa sasa.
Nikasema imekuwaje? Imekuwaje mtoto mpaka amenyongwa jamani, imekuwaje?
Na kamba iko shingoni.
Kama bado iko shingoni. Tena ndefu tu inaning'inia mpaka huko. Hizi kamba za kudu hizi za kufungia mizigo.
Mm.
Basi nikamwambia, "Hey, wewe imekuwaje?" Kanambia kamuulize msafiri.
Msafiri ni nani?
Yule sasa mza duka.
Wa getini, muuzaji Eh.
Nikalia kwanza.
Hapo umefanikiwa sasa kuitoa hiyo kamba huko shingoni.
Naweza. Yaani nikigusa, imelegea, lakini sasa si mpaka uivushe sasa uitoe kwa juu hivi.
Imekaza. Mm. Mhm. Utoe.
Iko tu hapo kwenye shingo sasa inalegea.
Lakini imelegea sasa.
Lakini bado imeingia humo ambamo imemchinja.
Mama, twende kwa mapumziko. Tukirejea tutaona sasa sehemu hiyo ya pili kwamba ilikuwaje. Naam. Mtazamaji, tunaenda kwa mapumziko mafupi na tutarejea kwako hivi punde. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi. Tumerejea kwako mtazamaji, na kama ndio kwanza unajiunga, kipindi hewani ni Mkono wa Bwana. Niko naye mama hapa, Mama Asante.
Anatuelezea uzoefu mgumu ambao ameupitia, lakini katika huo mkono wa Bwana ulionekana katikati. Na hivi sasa tunaendelea na sehemu ya pili. Mama, tumeenda kwa mapumziko tukiwa tumeishia sasa pale mko kwenye kuchanganyikiwa. Mtoto yuko bado na kamba shingoni, kila mtu sasa haelewi cha kufanya. Ni nini kilijiri?
Yeah. Basi alivyoniambia hivi nikamwona Msafiri yule ambaye ndio kijana muuza duka. Basi mimi nikaondoka nikaenda pale dukani. Nikamkuta Msafiri, nikamwambia Msafiri, imekuwaje umemnyonga mwanangu? Ni nini amekukosea jamani? Ukwambia uniangalizie tu hapa mtoto. Akasema mama, naomba unisikilize nikwambie, hapo tu ninatetemeka miguu siwezi hata nikasimama. Tunajua duka yani ni mahali pa kusimama.
Una sehemu.
Kaniambia naomba nikupe kiti ukae. Basi nikakaa. Nilivyokaa kaanza kunisimulia, akaniambia mama, ilikuwa hivi. Mimi nilikuwa hapa nauza kama kawaida, mwanao anavyokuja, sio anakuja na basikeli yake anaacha hapa. Mtoto basikeli ilikuja akaendesha, kaenda zake akarudi. Sasa alivyorudi, kijana fulani ndiye alikuwa hapa, akawa amenunua soda anakunywa hapo nje amekaa. Na Amosi naye alivyokuja naye akaomba soda Spaleta, nikampa mtoto akanywa. Lakini wakati Amosi anaendelea kunywa soda, huyu kijana akawa ameniomba kamba afanye nini? Ajinyonge. Akawa ananiambia tu, we Msafiri, mimi nipe kamba nataka kujinyonga. Nikamwambia wanaojinyonga huwa wanasema toka hapa na wewe. Akamwambia kamba ziko hapo. Kwa sababu sikio Msafiri yeye alikuwa ameenda kuemea emea maboksi, sasa amefungua zile kamba yeye zile za kudu zile.
Kamba yamekaa hapo.
Akamwambia chukua hizo hapo ujinyonge, kwani mimi unanitishia nini? Basi Msafiri yule kijana kweli akachukua zile kamba, akaunga akaunga akatengeneza kitanzi. Sasa kule nyuma ya duka kule jioni pale walikuwa na wanakunywa kunywa bia, kwa hiyo haikuwa barabarani wala hapakuwa panaonekana. Na nyumba zilizokuwa kule ilikuwa kama kigorofa fulani, lakini kinaangalia upande wa kule.
Upande wa huko mwingine.
Basi sasa kulikuwa na mti wa mwembe. Yule kijana akaenda akafunga kitanzi chake. Amosi naye yuko pale amekaa tu kwa nje hapo anakunywa kwa kanani kasupaleta kake kale. Basi yule kijana akawa ameshajiwekea kitanzi. Sasa anakuwa ananing'inia ananing'inia. Sasa yeye kitanzi hakimnasi kwa sababu miguu yake inakanyaga chini.
Mrefu. Kama anafanya kitu cha utani fulani.
Anajinyonga anajinyonga. Sasa akamwambia sana yule mwanangu anaitwa Amosi. Amosi, njoo nikunyonge. Akasema aka, mimi sitaki. Njoo nikunyonge bwana. Mbona mimi sijafa? Akasema aka, mimi sitaki. Basi akainuka akamchukua mtoto akamweka, aye akalegeza kile kitanzi akamweka.
Chukua. Kwenye hiyo hospitali.
Kitanzi kikaitika nge, kikaingia. Sasa kile kitanzi kilivyoingia, akataka sasa amfanyeje?
Amtoe.
Amtoe. Kila anavyompandisha hivi, kitanzi kinaendelea kufanya nini?
Kuchimba.
Kuchimba. Kila anaendelea kuchimba, akaona hapa nimeshaua. Kijana akafanya nini?
Akakimbia.
Akakimbia. Akamwacha mtoto ananing'inia kwenye kamba. Kaning'inia kwenye kamba, mauti ikamjia. Mtoto akaanza kukoroma. Sasa alivyoanza kukoroma, akakoroma kwa nguvu. Huyu wa dukani akasikia. Akajua si ni yule tu anajifanya. Lakini ule mkoromo ukaendelea kubadilika. Ukawa mzito. Mwisho inawezekana kweli amejinyonga. Mbona nikaangalia kwenda kuchungulia, kamkuta ni mtoto.
Amening'inia pale.
Amening'inia, ameshatoa ulimi, macho hayo hapo, kila kitu. Akarudi kwanza ndani kutafakari. Hizi hapa nafanyaje? Akatulia sasa na yeye huko dukani. Katoto kalikuwa tu ni kazuri, kanapendwa tu na watu wengi. Jamani kweli Amosi ndio anakufa hivi hivi. Sasa yule kijana anasema mama, nikawa hizi ni simulizi za kijana anisimulia. Mama sasa nikawa na mawazo. Mtoto yule tayari ameshakodoa macho. Nikimsogelea anaonekana, ataonekana mimi ndio nimemuua. Yaani mtoto mpaka akanyamaza. Mtoto alivyonyamaza, yule kijana roho ikamuuma kumwacha mtoto ananing'inia pale. Na yule kijana ni mlokole. Akawa anasema yani alivyorudi mle ndani kutafakari, lakini akawa anaomba anaomba anaomba. Halafu akafika sasa hatimaye akasema ngoja nikaifungue ile kamba nimweke tu chini, mimi nifanye nini? Nitoke. Na kweli akafika akakata kamba, kamlaza mtoto chini.
Mwacha hapo chini.
Angalia kila aina ya kusema mtoto yupo, hakuna. Angalia kila mtoto yupo, hamna. Akalegeza ile kamba, labda aone labda mtoto kuna nini.
Hakuna. Basi akarudi tena dukani. Si unajua ni muuza duka. Hiyo sasa ni siri.
Mm. Mhm.
Anahangaika na mambo hayo ya kuua, ni sasa yupo ni yeye ni yeye.
Ni yeye.
Dukani anaenda. Anafika anauzauza huko. Akamaliza tena akarudi. Akili ikamwambia sasa kwa kuficha hii siri nimrudishe kwenye kamba.
Nyumbani kwenye kamba juu
Ili kwamba watu wakija wasije wakahangaika kutama nani, afu mimi nifunge duka niondoke.
wakute tu alisha.
Umeona?
Mm.
Sasa mtu tayari amesha ni katoto ka darasa la pili, nafikiri kalikuwa darasa la pili.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hapo mtu ana nguvu si amkufa.
Amekufa.
Hana nguvu sasa mtu, yani wa kumbeba yeye.
Mm. Mm.
Sasa nafikiri katika ashtue sasa ambebe afanye kazi ya kuunganisha ile kamba iliyoko shingoni aliyokata na hii huku, akawa anahangaika tu anahangaika tu anahangaika tu anahangaika, mwisho akashindwa.
Eh, eh, kamba ili aondoe.
Mwenyewe anasema akashindwa, sijui tuseme sasa ni maiti, sijui ile mtu wake akamsimamisha sasa.
Mm. Mhm.
Alipomsimamisha sasa ahangaike, anahangaika kuhangaika na kamba. Mungu alivyofanya sijui.
Mm.
Mtoto akapata ufahamu. Ambaye alishakojoa kamasi ishatiririka hivi na nini, mtoto akapata ufahamu, akamponyoka mbio mtoto nyumbani.
Kila kitu.
Sasa kaka yake na akakuta sasa ametoka shule ndo anaingia.
Mhm.
Mimi mtoto yuko wapi? Na muda huo huo mtoto wakati akiwa kwenye kamba, kwa sababu tulikuwa tunakaa kwenye kota za ofisi, babake alikuja na gari la ofisi pale nyumbani, akafika akachukua vitu, kamaliza akarudi ofisini, alimwacha mtoto yuko kwenye kamba.
Mm. Mhm. Akaondoka. Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi ni alivyomaliza kunisimulia hiyo hadithi huyo kijana, ndio sasa yani pale nilikuwa nalia sasa, ndio vikaja vya kulia.
Mm. Mhm.
Nikarudi ndani ndio nikapiga mayowe, watu wakaja.
Akali akali.
Watu nakaa ni kwenye gorofa, watu wakashuka wengi, na muda wa watu kutoka kazini, jamani tunawaambia jamani kimetokea nini, kila mtu, wanawake tunatetemeka.
Kashuka wengi wakaja. Watu wakaja.
Basi wakatokea wanaume ndio wakamtoa yule mtoto kamba.
Mm. Mm. Mhm.
Haya jamani, tuende polisi. Tunaendaje polisi? Tumsubiri babake.
Mtoto wakati huo amelala hapo kwenye nini lakini anapumua.
Yuko tu hapo. Hakawezi kupumua, kanapumua.
Lakini kamechoka sana.
Twende polisi, ngoja babake aje. Basi wengine tumkande kande maji, wanamkanda. Babake akaja, tukampigia simu, bwana huku nyumbani kuna tukio hivi na hivi. Basi ikabidi hata wengine ambao hawakai pale wafanya kazi, ikabidi wote waje.
Mm. Mm.
Na wengi sasa walikuwa ni wafanyakazi wa NSSF wote, watu wakashuka ndani pakajaa hivi.
Mm. Mm.
Ni mtoto wa kwa nani? Haya, watu wakavuka ng'ambo. Sasa kule Mwanza wanasema imeshakuwa yoyo au mwano, watu hivi wengi, amenyongwa mtoto, amenyongwa mtoto, amenyongwa mtoto, lakini amepona, amenyongwa.
Wengi wanajaa. Mm. Mm.
Kumbe yule mtoto naye alivyoona akakimbia.
Akakimbia.
Tunaendaje polisi sasa? Kwa vile mtoto anapumua tumsubiri, tumsubiri.
Tunasemaje? Mm.
Watu wakasema tukae, tukakaa pale mpaka saa 6 za usiku. Wanaume wamekaa tu, tunamsubiri pale kwao.
Mnamtazama mtoto. Mm. Mhm.
Yaani afu wazazi wake walikuwa wameenda likizo Bukoba.
Watoto wa huyo kijana sasa.
Wazazi wa yule kijana walikuwa wameenda likizo Bukoba.
Ehe. Mm.
Sasa pale walikuwa na house boy.
Mm.
Naye tu ni
Naye alikuwa ni mtoto wa hapo kwenye hizo kota aliyefanya hilo jambo.
sio NSSF wenyewe, nyumba sasa ni nyumba tu za nyumba za nje.
Wa hizo nyumba za nje sasa. Mm. Mhm.
Basi sasa tunafanyaje hapa? Anasema jamani, huyu amekimbia. Lakini akatokea mtu mmoja tu akatumia busara, kwenye usiku atarudi.
Mhm.
Tukaeni hapa tumsubiri, tukimkamata tutampeleka polisi. Wakati huo mtoto sasa anakuambia wengine wanampa kauji, wengine wanafanya nini.
Mm.
Basi yani hapo mimi ninalia tu, ninalia.
Hapo wewe huwezi, yani uko umekaa. Mm.
Nikimwangalia mtoto wangu ninalia. Ikafika mahali sasa watu wamenyamaza kimya, wengine wakarudi, wengine wakabaki, watu wakarudi kama wakabaki watu kama 20 hivi.
Mm.
Mle ndani pakajaa hivi.
Mhm.
Watu kama 20 hivi.
Mm.
Kusikia kweli mtoto yule akagonga mlango. Watu wamenyamaza kimya, akaingia. Kwa kweli alifikia mkononi kwa wananchi wenye hasira kali. Maana watu wana watoto. Kama umejifunza kunyonga hivi tutanyonga na wakwetu.
Mm. Ndio sasa utakuja wengine ndio.
Basi watu piga piga yule mtoto, piga yule mtoto, wakapiga wakapiga wakapiga. Haya jamani, safari polisi. Na polisi kipindi hicho ilikuwa ni
Mm.
Mwatex ndio ilikuwa karibu na sisi.
Mm.
Tulipofika barabarani tunaenda Mwatex. Tumetoka tu hapo sasa tunyoshe kwenda Mwatex.
Mm.
Baba mtu akagoma.
Mhm.
Anasema mimi siendi polisi.
Mhm.
Naendaje polisi? Mwanangu amepona. Mungu amenirudishia mtoto wangu.
Mtoto wangu mimi naenda polisi kufanya nini?
Naenda polisi kufanya nini?
Mhm.
Kwa kweli sikumuelewa. Nakumbuka kama kuna siku tulikesha hatujalala ni siku hiyo.
Mm.
Nikamwambia unasemaje? Yaani mtu amenyonga mtoto, haya makofi baada akaongezewa mengine hata kule na maaskari, unaniambia eti nakwambia mimi hata sikuelewi.
Unasema simuelewi. Mm.
Na yani alibaki peke yake.
Mm.
Unajua hakuna mtu aliyemuelewa. Kampa mtoto wake tukarudi nyumbani. Ndipo hatukulala sasa siku hiyo. Akiingia chumbani namfuata. Mwisho akasikia usingizi.
Mhm.
Akitoka sebuleni mimi ninaye kukacha.
Uko naye. Mhm. Mhm.
Asubuhi sasa inabidi tumpeleke mtoto hospitali.
Mm. Mm.
Na mimi hapo ndio nikashangilia.
Mhm.
Nikaambia kwa hospitali ndio tutaenda kuambia tupate PF3 na hapo sasa ndio nitaenda kuzungumza.
Yaliyojiri. Mhm.
Nikajua pa kumkamatia.
Mm.
Sasa badala ya kwenda Seketura au Bugando, akaingia kwenye hospitali fulani ka private. Na ile ambayo tulikuwa tunatibiwa mara zote Nyakahoja kwa ajili ya kwa shirika hakwenda kwa sababu kule tunafahamiana lazima tu wangepeleleza.
Mm. Wangejua. Mhm.
Basi akaingia kwenye hospitali yako. Tukapanga foleni. Muda wa kuingia kwa daktari ulivyofika, kabeba mtoto wake kaingia, kajifungia mlango. Nikasikia tu kumeanguka. Nikabaki nje.
Kama ukazuiwa kuingia. Ehe.
Nikazuia kuingia. Kwa kweli nikakasirika, nikakasirika.
Mm.
Basi akatibiwa kule, alivyorudi twende nyumbani. Na wakati wote ameshampigia baba simu.
Mhm.
Baba akaja. Maana sasa ilikuwa ni kesi ambayo sasa sisi tumeshindwa kuelewana.
Mm. Nyie wawili hamuelewani. Mhm.
Kwa nini mimi nataka twende tu? Na anasema mimi siendi.
Polisi siendi. Mm.
Basi baba naye alivyosikia taarifa hizo akaja, na kweli baba alivyosikiliza akawa upande wangu.
Mm.
Akasema huyu mtoto lazima aonywe.
Mm.
Haiwezekani mtoto akaachwa tu namna hii.
Mm.
Basi akasema baba, umekuja, wewe ni babangu.
Mhm.
Babangu anaitwa Phineas.
Mm.
Akasema sababu nimekuachia tena huyu mtoto kwenye kesi, mimi simo.
Mhm. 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 Na waatachi wewe.
Fanya hivi sasa, mtoto anaandikwa Amosi Phineas, mwendeshe kesi, nyinyi nendeni polisi.
Mm. Mhm. Mimi sina. Mm.
Baba naye akaishiwa nguvu. Lakini ninachotaka kuja kumshukuru Mungu ni kwamba mtoto yule aliendelea vizuri ndani ya siku mbili hivi tatu, kalikuwa hawezi kula kwa sababu kamba ilikuwa imeingia, mpaka hata washiriki wakawa wanakuja wanajaa nyumbani, nasema bwana mzee, ai kwa kweli hapana.
Mm. Mm. Ilikuwa imeshika. Eh.
Kama ni Ukristo wa hivi hapana.
Haupo. Mm.
Lakini yani kitu ambacho kinakuja kunifariji ni hivi. Yani yule mtoto alipona tu kwa haraka, lakini kitu kinachokuja kuendelea ilikuwa hivi, yule mtoto tukasikia tu amepotea mtaani, akawa haonekani tena, na ni watu ambao walikuwa na nyumba yao.
Mm. Wanashindwa kwa. Mm. Hayupo. Mm. Mhm.
Lakini vile vile baada ya kama mwezi mmoja hivi, mpaka na wale wazazi tukawa hatuwaoni,
Wote wakawa wamehama kabisa.
wakahama kabisa, wakakimbia. Kwa sababu unajua ni nini?
Mm. Mm.
Kimya kile kimya tu, ile kunyamaza kimya kiliwapatia jibu moja gumu sana.
Ni jibu. Shida. Mm. Mm.
Halafu mume wangu mimi ni mtu wa Musoma, na watu wa Musoma wote wanaitwa Wakurya.
Mhm.
Kwa sababu yani Mkurya umenyonga mtoto wake amenyamaza.
Mhm. Afu anyamaze. Mhm.
Hivi mnajua kinachoendelea nini?
Eh.
Basi lakini tunashukuru Mungu kwa kweli, yule mtoto akapona na ule uchungu ukaisha.
Mm. Mm.
Mama yangu sasa ndo akaniuliza, je, tungekuwa tunaendelea na kesi?
Mm.
Ni miaka na miaka tuna kesi, tuna maadui, tuna nini?
Sasa ingekuwaje? Na kiasi. Mm. Mm.
Lakini tuliona mkono wa Bwana kwa kweli, wale walivyonyamaza, unajua hawakuja wala kutuona kwa sababu walikuwa wanaogopa kuja.
Hawakuja tena. Mm. We. Mm.
Mtoto wangu sasa hivi ni kijana mkubwa, yuko chuo kikuu, akaendelea vizuri, akapona, hakupata tena changamoto sababu ya tatizo hilo.
Mm. Na aliendelea vizuri baada ya pale, akaenda akapona, hajawahi kupata tena changamoto kwa sababu ya tatizo hilo. Mm.
Lakini namshukuru Mungu, mtu kutoka kwenye kufa aliyenyongwa mpaka kwa hai mpaka hivi leo ni mkono wa Bwana kwa kweli.
Mpaka kuwa hai tena. Mm. Ni mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli umekuwa ni ushuhuda wenye kusisimua, wenye hisia nyingi, yani unajaribu kurudisha mawazo kule eneo la tukio ni ngumu.
Ni kweli, ni gumu sana.
Lakini tunamtukuza Mungu ambaye yeye anasimama upande wetu hata katika nyakati zilizokuwa ngumu.
Ni kweli, kweli sana.
Naamini jambo hili pamoja na mengine mengi ambayo yameendelea kutokea pengine katika maisha, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu wenye changamoto, pengine yamekuimarisha kwa namna kubwa tu sana, na kama hivyo kusogeza karibu na msalaba.
Sana.
Pengine ni nini ambacho unaweza kumwambia mtazamaji wakati huu kupitia jambo hili?
Kupitia jambo hili, Nataka kumwambia mtazamaji ya kwamba Mungu anaweza.
Mm. Amen.
Unajua wakati mwingine watu tunaomba tu asubuhi tunapoamka, ni kweli watu tunafanya ibada.
Mm.
Nijifunza kwamba ibada ni kitu cha maana sana. Kwa sababu yani asubuhi tuliamka tukaomba, tukaambia Mungu, tunaomba utulinde, utuepushe na yale majaribu ya muovu shetani.
Mm. Mm.
Hii kitu watu tunaichukulia tu ya kawaida sana, lakini katika hiyo Mungu anatenda sana.
Mm. Amen.
Na ninashukuru kwamba Mungu alinionyesha kwamba kuna kitu kipo huko. Yaani wakati mtoto wangu ananing'inia pale kwenye mti, mimi huku nina hisia fulani, yani nasukwasukwa.
Ile hali wewe huku ulikuwa unasikia kusukwasukwa.
Ingawa hata hivyo nilikuwa nimechelewa kufika pale, nisingefika kumuokoa mpaka natoka kule mtoto alikuwa ameshaning'inia kwenye mti muda mrefu.
Mm. Mm.
Mungu anajibu maombi na Mungu anatuepusha viunzi vikubwa sana vya kila aina.
Amina. Amina.
Tuendelee kumtegemea Mungu.
Tunafika mwisho hivyo, na basi tunapomaliza ni kualike utufungie kwa ombi.
Amina. Tuombe. Asante Baba yetu mtakatifu ketia mahali pa juu mbinguni, sifa na utukufu zikakurejea mfalme wa amani. Tunaendelea kujifunza na kuona mkono wako ukitenda katikati yetu. Hata siku ya leo napokuja kutoa shuhuda hii, Mungu wa mbinguni narudia kukushukuru tena, pamoja nishasahau na machungu yale, lakini Mungu wa mbinguni, na leo tena nimejifunza kitu kingine kwamba Mungu wa mbinguni unaweza.
Amen.
Ninaamini utaendelea kutuepusha mengi na mengi zaidi ya haya, kwa sababu mkono wako uko pamoja nasi.
Amen.
Basi tunaomba na kushukuru ni katika jina lako Yesu. Amina.
Amen, amen. Asante sana na Bwana akubariki kwa kushiriki nasi. Karibu tena wakati mwingine.
Amina. Amina.
Amina. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunamaliza hivi kwa siku ya leo na nikushukuru sana kwa kusafiri pamoja nami. Naamini umeguswa kwa namna ya pekee kuona vile ambavyo hakuna linalomshinda Mungu. Hata katika nyakati ambazo ziko ngumu, ambapo binadamu tunakuwa tumepoteza matumaini, basi Mungu yupo kwa ajili yetu na ndipo ambapo tunauona mkono wake unavyofanya kazi katika maisha yetu. Umekuwa nami Spora Mseli Molontalima na mgeni wangu hapa amekuwa Mama Ahsante Albert Makangilia.
Kweli.
Pamoja nami tumezungumza, tumemshuhudia Mungu alivyomtendea makuu katika maisha ya kijana wake. Kwa heri na nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika kipindi hiki cha Mkono wa Bwana.